Sababu za kuhifadhi eneo la kilomita 1500. Eneo la kilomita 1500 ni muhimu sana kwa ikolojia ya hifadhi ya Serengeti na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Eneo hilo ni mazalia ya wanyamapori, vyanzo vya maji kwa ajili ya ikolojia ya Serengeti, mapitio ya wanyamapori wahamao kutoka Serengeti na Ngorongoro kwenda na kutoka Masai Mara, Kenya. Eneo hilo ni shoroba muhimu iliyobaki katika ikolojia ya Serengeti, Ngorongoro, Masai Mara, Kenya. Eneo hilo limewekewa vigingi na kuhifadhiwa kwa sababu zifuatazo. Kuhifadhi mfumo wa ikolojia wa Serengeti kwa kuwa eneo hilo ni mazalia ya mapito ya nyumbu wahamao ambao ni kivutio kikuu cha utalii kwa dunia na chanzo kikubwa cha mapato ya serikali kupitia utalii. Kuhifadhi eneo la mtawanyiko wa wanyamapori hususan nyumbu, pundamilia, swalatomi na pofu. Eneo hilo lina vyanzo vya maji vya mito Grumeti na Pololeti ambayo inachangia zaidi ya nusu ya ustawi wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tishio kubwa kwa uhifadhi wa wanyamapori katika Loliondo na hifadhi ya taifa ya Serengeti ni ongezeko kubwa la mifugo. Koo zote za Wamaasai katika Loliondo ziko pia upande wa Kenya na wana mahusiano ya karibu sana. Katika mazingira hayo, hakuna Purko, Loita au Latayok wa Loliondo atamzuia Purko, Loita na Latayok wa Kenya sawia kuingiza mifugo ndani ya WMA na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa sababu hiyo, WMA haitaweza kudumu kama si kuanza. Katika eneo linalobaki baada ya kubakiza pori tengefu Loliondo, sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 itumike kutenga na kuweka mipaka ya vijiji. Serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wenyewe ichukue hatua ya kupanga shughuli za kilimo, ufugaji na makazi kwa mujibu wa sheria ya mipango ya matumizi bora ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007.